Okay, bana mambo vipi tena Tanzania? Naitwa Alex Ali 26 namba kutoka KASACO TV na hii hapa imekuja kivingine sana. Wanakuambia nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda. Tunaishi nayo kivingine sana. Bana, behind camera niko na Power Commando, Power Tech, ni mshikaji wangu wa nguvu sana. Hizi hapa kwako. Na hizi kwa Kashindi Sangani Chile, Baba Feza. Unyama ni mwingi sana, niko na wanyamu hizi kutoka Grand Music ama New Grand Music. Bana mambo vipi?
Poa.
Mishe zinaendaje babu?
Anka.
Wajumbe.
Yeah.
Naoneni Nyangdi kama Nyangdi the boss.
Tupo.
Yeah.
Hiyo boss imetokana na nini mzee?
Boss kama boss bro, unavyoelewa tu. Yeah.
Hela nyingi ni na nini?
Kama hivyo.
Au tunaishi nayo hii.
Yeah. Yes.
Wengi sana wanasemaga Nyangdi mshikaji fulani anadharau kinyama yani.
Hamna, mimi waga sina dharau.
Kwa nini? Alafu mbona umeijibu kwa kinyonge sana?
Yaani unakuja kujikuta kwamba yani wanaongelea kitu ambacho mimi waga sivyo. Yaani mimi waga sio.
Unaona?
Yaani najikutaga kwamba nikisikia hivyo waga najisikia vibaya sana.
Lakini ushawahi kuisikia.
Nasikiaga sana tu kwa watu ya hapa.
Unaona tatizo nini ambayo inasababisha wao kuchukulia hivyo?
Sema waga wanachukulia nani kwenye video ile, kwenye video si unaelewa. Ile kwenye video kwamba wanachukulia mpaka serious.
Serious.
Yeah.
Lakini hauko hivyo. Unaweza ukawaambia nini sasa wanaokuchukulia hivyo?
Mimi niwaambie tu kwamba wasiwaze hivyo, mimi sipo hivyo.
Haupo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tunaishi kibose.
Yeah.
Mambo vipi mwanangu?
Poa babu.
Harakati.
Kaka.
Mishe zinaendaje?
Yani kama hivi ya.
Bwana, kama jina limetoka nani tena vile?
Ken Philosopher mume wa mtu.
Kempi.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Mishe zimekaa. Unyama yani.
Yeah.
Mmoja kati ya marapa ambao wanaenda kwa bidii sana. Naona kwenye kijeba umefight mle babu.
Asante sana.
Au sio?
Yeah.
Haujapata comment mle.
Nimepata. Zipo kama komenti nimeona moja ila bado zipo nyingi zitanifuata.
Au sio?
Yeah.
Kwanza nataka utujuze kitu. Kwa nini wewe na Nyangdi mnatembea pamoja alafu Rizkani na nani?
Mnyama.
Mbona nacheka kabla sijataja?
Maliza tu kuongea.
Rizkani na mnyama, yaani wanatembea na wenyewe kwa pamoja. Hii imekaa vipi?
Ya, hayo ni mazingira ambayo tumejijengea kwanza wenyewe. Sababu mimi na mshikaji hapa kwa sababu ni watu hapa tupo karibu, alafu tupo karibu sana.
Sana.
Majumba yetu ni majirani hivi. Alafu ukiangalia KD na Rizkani na wenyewe ni majirani.
Maskani ile bwana.
Kwa hiyo nakuwa na ule ukaribu kabisa wa kutembeleana, kutembea pamoja.
Ukaribu karibu.
Kitu kama na hicho.
Ndio maana. Kwa hiyo hiyo hapo ni sababu mojawapo.
Yeah.
Ya pili?
Ya pili tunatembea kikazi zaidi. Ya, na mazoea tulivyozoeana.
Kwa sababu kule ni R&B pamoja na rap na huku na kwenye R&B pamoja na rap.
Yeah. Kitu kama nacho umejua.
Tunaishi kivingine sana.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Kuna issue ambayo imeenda viral sana kwamba Sebastian anaenda anaondoka. Nadhani ameondoka leo.
Yeah.
Kwa nini hamjaimba mle All Stars?
Yeah, niseme kwanza mimi kwamba ni kitu hatuja taarifa, yani ile taarifa hawajatoa. Kwa hiyo imekuja kuta kwamba taarifa haijatoka kwa watu, tukafanya kitu ambacho yani cha kushtukiza tu. Maana kizuri ni kwamba mtu kwanza anapewa ratiba. Unajua kwanza mimi sikujua kama wameimba nyimbo, sijui kama wamemtolea nyimbo, mimi nilikuwa sijui. Kama ulivyoongea hapo ndo mimi nimejua sasa.
Ulikuwa hujui.
Yeah.
Lakini Rizkani nadhani kwamba ametuma ujumbe. Mimi mwenyewe pia katika wajumbe ambao walitumiwa ujumbe na mimi nikiwemo. Amedai kwamba leo anaenda kwa mke wa Emoda kwa sababu kwenye nani kipindi amejifungua yeye hakufika. Kwa hiyo amejipanga leo akamtembelee. So amealika watu pale wakamtembelea. Alafu tena leo, siku ya leo ndo siku ambayo Emoda nani Sebastian anaenda Marekani. Hichi kitu nyinyi washikaji hamjakipata.
Kusema kweli ni kwamba tumekipata. Alafu amesema kwamba yeye kwenye sherehe alikuwa hayupo, ila sisi tulifika.
Nyinyi mlifika.
Sisi tumefika japokuwa hatuja perform yani, ila tumefika. Kusema kufika kwangu mimi nisema kwamba yani kufika kwangu mimi ndio kusema kwamba nimefika Grand Music. Kwa sababu ukiniona mimi hapa, mimi ndo KD.
Yote.
Ukiniona mimi ndo Rizkani. Ukiniona mimi ndo KNP.
KMP.
Yeah.
KNP ndo Lucifer.
Hello sifa. Tuseme. Yeah.
Baba, hilo jina Lucifer limetoka wapi?
Hilo jina. Hilo limetoka mdomoni wangu.
Mdomoni kwako.
Yeah.
Lucifer. Kwa nini baba?
Kwa nini? Nitaka nijipe umungu lakini nikaona umungu haunifai. Bora niitwe mdogo wa Mungu.
Kwa mdogo wa Mungu ni Lucifer.
Ni shetani.
Au si? Labda ina maana yake nyingine tofauti na Lucifer.
Maana yake yani ni tishio kwa watu. Ya, tukiangalia honest kwenye kuimba kwangu, Yani inakuwa tofauti sana. Yani watu wengi, kozi wengi kwanza wananiangalia mimi ndo wafanye. Kwa najiita mimi ndo kimvuli chao yani.
Gossiper.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama rapa, nadhani kwamba wengi wanadai kuwa toka Emoda aondoke Marekani kidogo hakuna mtu ambaye anaweza akaziba nafasi yake.
Yeah.
Wewe kiupande huo unaweza ukaambia nini?
Na mimi nakubali kweli hakuna ambaye anaweza akaziba nafasi yake kwa sababu Emoda ni Emoda alafu mtu mwingine ni mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo nafasi yake ni ya kwake tu.
Aha, kuna ule uimbaji kwa sababu wengi walikuwa wanategemea sana mtu akitaka atoke kwenye mziki lazima amuendee Emoda. Mtu akitaka yani hata underground akiwa hajulikani lazima amuendee Emoda afanye naye chochote ili mradi atoboe.
Yeah. Kutokana na hicho hapo mimi niseme kwamba sina kipingamizi kwamba ati labda hakuna ambaye atakuwa kama Emoda hapa kambini. Wapo wengi tu. Na nawazungumzia kina huyu ambaye anabweka sana siku hizi.
Biguru.
Namzungumzia huyo hapo, nawazungumzia wapo wengi tu marapa ambao wanaimba kama yeye Emoda, wapo wengi.
Yeah.
Ila sijasema kwamba kuna rapa ambaye atamfikia yeye kwa sababu yeye ni yeye, sauti hawafanani, sura hawafanani sauti. Kwa hiyo yeye ni yeye na yule mwingine ni mwingine, kwa hiyo hawafanani. Kitu kama na hicho.
Pengine labda wewe, maana na yeye nasikia alikuwa anakukubali sana.
Ya, tunakubaliana kwa sababu kozi yote tunafanya style moja na tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tunaishi sehemu moja, kutembea sehemu moja. Kama unavyoona mshikaji hapo ndo tulivyokuwa na Emoda. Yeah.
Labda kitu gani ambacho kilisababisha nyinyi na Emoda msifanyage nyimbo?
Mimi na Emoda mbona tuna nyimbo karibia hata tatu.
Sawa, kuna kufanya nyimbo, kuna kuimba mnafanya ili mradi tutazitoaga, na kuna ile tunafanya nyimbo ili public ikajue.
Yeah.
Nyinyi hamkuwahi kufanya hicho kitu.
Hicho kitu tumekifanya, lazima tu akija kutana na promotion nzuri. Kwa sababu kozi tumefanya nyimbo, alafu hiyo nyimbo ndugu yangu Emoda alizingua kwa sababu kozi mabosi walikuwa bado hawajamhakikishia kidogo chake. Mabosi wangu mimi hapa. Ya, kama amechukua nafasi yake ya ukubwa wake, akakataa ile nyimbo atufanya video. Na mimi nikaangalia nikafanya, kwa nini nyimbo ni nyamazisha wakati nyimbo kubwa hii? Ngoja tu tupeleke hivi hivyo hata kama ina promotion.
Yeah.
Nikawa nimepost hiyo nyimbo kipindi hicho. Nilikuwa nafanya kazi na mjomba wangu Simon Dennis. Yeah.
Kwa sasa hivi nyimbo ilienda.
Hiyo nyimbo ilienda nafikiri ina views. Ina views na yenyewe nzuri tu. Kama haitakuwa ni K1 basi itakuwa kwenye K2 au K3. Yeah, ni nyimbo.
Hivi mawasiliano na Emoda unawasiliana naye?
Yeah, mimi nawasiliana naye ndugu yangu sana.
Kishikaji ile za Marekani vipi hajakutumia?
Za Marekani.
Yeah.
Siri yangu mwenyewe.
Tukalebata. Siri yako.
Yeah.
Nyagdi The Boss.
Yeah. Yes.
Mwanangu siku nimesikia jina la The Boss nimestuka. Nikasema labda mshikaji ana mawe nini? Lakini mawe hapo.
Sio sana, kawaida tu.
Sio sana kawaida. Hivi familia vipi kwanza inakuchukuliaje kwenye muziki sasa hivi?
Sasa hivi ni lazima nichukulie poa. Kwa sababu zamani na sasa hivi ni vitu viwili viko tofauti. Ilivyokuwa zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Zamani kwamba tulikuwa tunaimba ila mlikuwa mna chochote, mlikuwa mna mafanikio, ila kusema kwamba mtu anaweza akapata kidogo nini akapeleka kwenye familia ilikuwa haipo.
Yeah.
Ila sasa hivi vipo, inatokea nikipata kidogo nini familia ya
Familia inaishi naye. Yeah. Mafanikio, tuambie kwanza mafanikio tofauti ambayo ulikuwa unayakosa Grand Music au G2 Music ile pale.
Tigers.
Tigers Music, yeah.
mafanikio. Mimi nisema ilikuwa yapo, yalikuwa yapo. Ila sema kwamba kulikuwa kuna vitu tu vilikuwa vimebana. Ya. Kama yani sio kwamba kujitoa nao mimi sikutoka. Ila ni kwamba nilipewa bado. Nilikuwa nimetoka zangu nini kama unavyojua nilikuwa nimetoka kwa juskati, nilikuwa nje huko.
Yeah.
Habari nifikia kule kwamba kaja kuniambia nimefutwa kwenye kundi, kwa hiyo ile kitu kwamba nilikipokea kivingine, japokuwa moyo iliuma, ile nisema kwamba poa, haina noma.
Poa, tutaishi nayo.
Kazi nitaendelea tu ya.
Yeah.
Ya.
Kuna story ambayo inasemekana kwamba ulienda na mshikaji mwingine, nani yule?
Smoke.
Smoke.
Yeah.
Vipi na yeye?
Smoke nimekuja naye. Nilikuwa nakuja naye ili tuje kufanya kazi. Ila tulivyokuja kufika huku tulikuta kwamba mabosi wameshaweka watu watatu. Kwa hiyo ikabidi mimi niweko pale. Kwa hiyo Smoke anasikilizia kama yupo bado mabosi wanamsikilizia. Kwa hiyo maana kuna mtu anataka nini? Anataka atoke. Kwa hiyo akichomoka tu nini? Smoke anaingia.
Ulijisikiaje baada ya kusikia Grand Music imesambaratika? Wewe kilikufili kitu gani?
Nimejisikia vibaya bro, unajua ile pale ilikuwa ni kundi ambayo kwanza ilikuwa vizuri.
Ah, wewe acha uongo.
Ilikuwa vizuri brother. Mimi mwenyewe nilikuwa naiombea sana. Nilikuwa naiombea sana. Ila kilichokuja kutokea mimi japokuwa kimeniuma, kiliniuma. Saa nika yani sasa hivyo tu brother, mwingine sio kuongea.
Sio kuongea. Au tunaogopa taarifa zisimfikie?
Hamna. Sio kwamba taarifa zisimfikie. Mimi nilikuwa napenda tu, afu nilipenda sana wafike mbali. Sema tu Mungu si Asumani.
Hawajaenda.
Hapa ya.
Labda pengine watu wanasema chanzo sana ni Kidi Mnyama.
KASACO TV. We make it happen.